Ushakuona mgonjwa anavyokimbizwa kwenye ICU pale au ameletwa pale emergency pale. Sasa wezi na wala rushwa lazima tuwashughulikie, tuwagawane. Mmoja anakamata mguu, mwingine mkono, mwingine kichwa, mwingine anaweka hapa kwenye mdomo mpaka wanyooke. Na hata hapa tutawashughulikia. Hilo nimewaambia ndugu zanguni, wala sina haya nalo. Mwizi ni mwizi tu. Nimeenda wilaya moja, ilikuwa ni Monduli. Watu wamekula milioni 52, alafu wamepewa muda wa kulipa, alafu bado wako kazini. Eti wanaendelea kufanya hiyo kazi hiyo hiyo, alafu na hela wamefanya nini? Na wameshabainika. Nikasema mbona sisi huku mtaani sio hivyo? Huku mtaani ukiiba hata kuku unakamatwa ndani. Kumbe huku kwenye halmashauri huku kuna protocol zake. Yaani huku kuna itifaki. Yaani mwizi alioko huku kwenye halmashauri ana utaratibu wake wa kumshughulikia. Sasa hilo mimi natoa challenge kwa Tanganyika Law Society, wataalamu wa sheria, hebu tafuteni namna ya kutushauri ili tuweze kushughulika na wezi bila kujali mwizi ni mwizi tu, awe ni mwananchi wa kawaida, awe ni mtumishi, mwizi haibadiliki. Tusiwe na sheria upande wa wananchi zinatofautiana na upande wa huku. Naambiwa eti ukishaiba unaitwa, unakalishwa kikao, unahojiwa, unaambiwa urudishe pesa ulizoiba, alafu sasa unauliza kama anarudisha pesa alafu anafanyaje? Anaendelea tena kukaa. Alafu baadaye ukiendelea tena wanakuita, wanakukalisha, wanakupa onyo. Mwizi huyo. Basi ndio maana wezi hawaishi kwenye halmashauri. Kwa namna hiyo tutawamaliza kweli? Hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo niwaombe tena ndugu zangu wa Tanganyika Law Society chapter ya Arusha, hebu angalieni mtumishi anapokuwa mwizi na amebainika ameiba, hatua gani zinapaswa kuchukuliwa ili tuende nao sambamba kumaliza changamoto ya wezi ndani ya halmashauri zetu za mkoa wa Arusha. Sambamba na hilo, msemo mzuri unasema usipomsikiliza unayemuongoza inawezekana ukajikuta unajiongoza mwenyewe. Tusipokuwa na muda wa kuwasikiliza nyinyi wananchi, inawezekana tukajikuta sisi tuko mkono wa kushoto, wananchi mko mkono wa wapi? Siku moja nilipokuwa mwenezi, niliwauliza viongozi wenzangu wa chama swali. Nikawaambia sisi tuna serikali, tunajenga barabara, tunapeleka miradi ya maji, tunatoa elimu bure, lakini pamoja na haya yote, kwa nini ndugu zetu wa vyama vya upinzani hawana bajeti hata ya kununua sindano, alafu bado wanapata watu wanaounga mkono? Nilipomuuliza ile swali akasema nipe muda nifikirie. Baadaye akarudi akaniambia, hebu niambie umewaza nini? Nikamwambia wananchi hawa, wakati huo niko kwenye chama, nikamwambia wananchi hawa wana akili sana, sio wajinga, na hawana ugomvi na CCM, bali ugomvi wao uko kwa watendaji wa serikali wazembe, wavivu na wala rushwa. Na ndio maana wanapopata huduma mbovu, kama vile ametafuta kiwanja chake alafu anazungushwa, anakuta kuna mtu mwingine yuko kwenye hiyo ardhi, hawezi kutupenda. Nikamwambia kwa sababu hiyo mimi nitakuwa mwenezi wa kuwapiga spana hawa watumishi wa umma mpaka wanyoke. Sasa msimamo wangu haujawahi kubadilika. Kinabadilika cheo, staili ni ile ile.
Kwa leo tutawapiga spana watumishi wazembe, wala rushwa na waongo, ili mpaka watapike haki zenu. Hatuwezi kuwa viongozi ambao tumepewa madaraka tunasifiana sisi na kulindana, wakati nyinyi mliotuchagua mkampa kiongozi wetu nafasi akatuona sisi hatuwatendei haki. Magari yale hayana heshima kama usimami kwenye haki. Ukuu wa mkoa hauna thamani kama uhangaiki na shida za watu. Utendaji wa kata uwe wa mtaa hauna thamani. Pale Bwawani pale tumemkuta mtendaji wa kata analalamikiwa kwa kuuza maeneo na kuwabana wananchi kuchukua pesa zao. Nimemkamata, nimemtia ndani, TAKUKURU wanaanza naye na polisi wako naye. Na hapa tulipo nimemwona mtumishi ambaye nilishasema simtaki kumuona na nataka achunguzwe, lakini nimemwona yuko hapa. Afisa ardhi njoo, simama, yuko wapi yule? Alikuwa amekaa hapo ulipokuwa amekaa. Ananifahamu huyu hapa. Wewe njoo, yuko chini ya ulinzi, uchunguzi uendelee. Nimemkuta mwenyewe kwa macho yangu anachukua milioni 5 ya rushwa. Wewe simama, wewe unajua. Njoo hapa bana. TAKUKURU anza naye huyu. Kwa macho yangu nimemuona, na alivyo mtu ajabu akaitupa na ile pesa ili asionekane na ushahidi. Nimeshasema ni bora siku moja nikae nywani mwa Bwana kuliko siku 1000 kukaa na wazalimu. Tena siku aliyokuja Mheshimiwa Rais Mwinyi nimemuona kwa macho yangu. Alafu anapewa pesa, nilivyomwambia leta hiyo bahasha, akaitupa isionekane, na klipu yake ipo. Unanikumbuka na unajua. Na kama kuna tuhuma zingine hapa atazisubiri, mkitoka hapa mnaanza naye. Hatuwezi kuwa na watu wezi wala rushwa wanakaa kwenye ofisi wanakandamiza haki za watu alafu tucheke nao. Ah, sio mimi. Hilo sio la kwangu.